Nimekuja na video nyingine kabisa kuhusu Mama Steven Kanumba. Mama Kanumba anasema kwamba Steven Kanumba alikuwa ni mtoto wake na hatoweza kusahau kifo cha mwanaye. Watu wengi wanamuuliza maswali mengi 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 mengi, lakini amesema hivi, anamshukuru sana Wema Sepetu kwa upendo wake, amesimama na yeye kwa wakati wote na anayaacha mambo yote yaliyopita nyuma, anamwachia Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba mtoto wake ameuliwa na mwanadada ambaye amemtaja, lakini nyinyi sikilizeni video wenyewe.
Ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa ya Steven Kanumba, msanii wetu mpendwa tuliyempenda sana mpaka sasa tunampenda. Leo tutapiga stori na mama yake, Mama Kanumba. Mama, shikamoo.
Marahaba. Ni msichana pekee ambaye aliyetambulishwa kwangu ni Wema tu.
Wengine wote viruka njia walikutambulishwa.
Huko ndio maana wengine wakamuua.
Ah, mama usi unasema hivyo mama.
Anatubu, anajutia dhambi aloitenda. Na mimi nikiwa kama mama yake mzazi na marehemu Steven Charles Kanumba, nashirikiana naye kumwombea kwa Mungu asamee yote Mwenyezi Mungu yaliyopita, aweze kumjalia kupata mtoto. Ya, mimi inaniuma. Kwanza Wema nampenda. Wema ana heshima, Wema ana utu. Achana na haya mengine. Kwangu mimi Wema namuona kama faraja. Wakati Kanumba nakufa walikuwa wameshaachana, lakini Wema kaendeleza ile heshima, umama mpaka leo.
Eh?
Kwa hiyo anapotamka hilo neno linaniumiza sana.
Mama, kwenye usafiri wako mara nyingi huwa unatumia daladala za kawaida, si ndio? Hmm?
Mimi yani uthamani wangu ulitoka tarehe 7 mwezi wa 4 2012. Natembelea pikipiki, natembea daladala, nasimama nashika bomba. Yote namwachia Mungu.
Pole sana mama. Wema alishawahi kukuahidi kwamba ipo siku atakupa usafiri?
Wema sijawahi kaa naye kuongelea hayo, lakini Wema ana utu, angalau akikutana na wewe anakuthamini, anakukumbuka, mama ujambo, mama, tofauti na yule aliyemtoa mwanangu duniani.
Pole sana mama. Halafu umekiongelea hicho kitu. Jana watu wamedisi sana kwamba huyu mama hajasahau, mbona mnamtaja fulani kwamba alimtoa uhai mwanae ndo watu wameongea sana kwamba kwa nini mama sisamee akaacha kuyaongelea haya mambo, na kwa nini Wema wengi tena mlaumu Wema, kwa nini Wema amuulize swali kama lile?
Mimi ndio mama yake na Steven Charles Kanumba, nawaambiaga siwezi kusahau. Yule aliyekitenda atasahau, maana yake yuko kwenye raha, magari ya kifahari, ana yeye star, yeye atasahau, lakini mimi siwezi kusahau. Kwangu ni donda ndugu. Naomba niwaambie,
Lakini Elizabeth siku akisema mama hajawahi kukuomba msamaha, lakini
Wageresha kwa mara ya kwanza alipotoka jela akaomba, akawa anatafuta amani. Alipopata amani yakacha. Yeye sitaki kumuongelea kwa kweli. Naomba tumuache. Kama ninavyowaambia kwamba faili langu mimi na yeye duniani ilishafungwa, liko mbinguni. Sitaki niingilie kesi ambayo iko kwa Mungu. Mungu ndo ananijua. Mungu ndo atakayelipa kisasi. Mimi siwezi kulipa kisasi kwa binadamu. Na nilishasamehe. Japo yeye hahitaji msamaha wangu, lakini mimi nilishasamehe.
kwa nini unasema kwamba hahitaji msamaha wako?
Angekuwa na uhitaji, angalau angekuwa na mimi asinipe hela, lakini aniheshimu, mama shikamoo.
Kwa hata simu hakupigia.
Ana shida gani?
Kuna siku moja tulikuwa sehemu tunakunywa wine kidogo, wengine wanasema wakinywa kitu kidogo wanapunguza stress.
Jamani, haya mambo ni magumu sana sana sana, yaani ni magumu mno kwa pande zote mbili, kwa huyu mama, kwa Lulu pia. Huyu mama anatia huruma sana, lakini ndio hivyo, yaani haya mambo yako very sensitive, very sensitive jamani. Sina la ziada jamani, comment, subscribe, like, na mimi nataka kusema tu asanteni sana na kwaherini.